Lakini vile vile Uyovu tumepata fedha kutoka Mkapa Foundation, tumejenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Nyumba hizo tumezijenga pia kwenye kituo chetu cha Katome. Tunaomba wananchi wa Bulega na ninyi mshikamane na diwani wenu, tuanze kuhangaika kuona maendeleo haya nayo yanakuja hapa. Yalo manu itaroka gachanjo, tuete milimo. Tumejaribu siasa kwa miaka 5, gharama yake mmeiona. Nolo mtene bwana wadogo bana. Gharama ya siasa ya miaka 5 tumeiona. Pale twale mfana bamno balitano wa bodorongo bashiporota batoji bamfa. Maendeleo yote yanaletwa na serikali. Hakuna nchi yoyote duniani inayoleta maendeleo kuanzia 1 mpaka 100 bila nguvu ya wananchi kushiriki. Haiko. Tukale mpakorwa tukadanganywa kamba madarasa haya acheni. Acheni, serikali itajenga. Tukakubali tukayaacha. Miaka 5 ikapita, watoto wetu wanakaa nje. Aliyetuambia watoto wake hawasomi Bukombe, wanasoma Dar es Salaam. Wanaumia watoto wetu kwa kauli ya mwanasiasa mmoja. Tukaambiwa hakuna sababu ya kuwa na vituo vya afya. Nimekwenda na Monge juzi, watu wanatoka Nyamalandula kuja kutibiwa Runzewe kilomita 21. Hakuna zahanati. Kwa nini? Walikalia siasa kwa miaka 5. Nimewaambia tuhame huko, tujaribu muda wa kufanya maendeleo. Leo tumeanza kujenga zahanati na wenyewe wanapambana kuona tunabadilisha Bukombe yetu. Mimi nitakuwa mbunge wa mwisho kuambia uongo. Ninyi ni waajiri wangu na mmanire ulongosa ayo mumketeraga mkabaparaga hoi. Enaliha nete mirimo kusudi irashike miaka 5. Unilola aloleshi yange batoko bana leke ningo mleni bona eh? Bakosha munkangu imanile kapamire. Ninawaomba tufanye maendeleo. Jambo la mwisho, tunafungua barabara nyingine. Labda hili tulikuwa tujawaambia. Tunataka kama unataka kwenda Butinzya, huna sababu ya kupita Ushirombo. Tunafungua barabara inayotoka Butinzya inakuja hapa. Tunafungua barabara nyingine inatoka Butinzya inapita Ngita inapita Isemabona Yoja mpaka Mwikwa Manoni. Hakuna kuhangaika. Barabara hizi zote tunaanza kuzijenga mwaka wa fedha ujao. Hivyo kombe tuli haya tuje nayo. Kwenye maji tumepata fedha bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya kupata maji. Changamoto tunayoipata kwenye wilaya yetu ya Bukombe ni moja tu. Maji tunapochimba tunayakosa kule chini. Sasa hilo kosa sio letu, ni kosa la Mungu. Tunajaribu kuona kwamba kama tunaweza kupata maji ya Ziwa Victoria. Hii ni mikakati tunayo, na jana tulikuwa kwenye RCC tumekubaliana mkakati wetu kimkoa tupambane tupate maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Waziri, mimi nimeona nichomekee na haya. Ngolete burushika halinte huyo mbapi yose. Uruno yo mpatia umeme baba kwita ngalo mwenu ya madarasa bura ndiyo mbaga.